Tuombe. Baba Mtakatifu ishia juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee utusaidie kung'amua, kuelewa na kujifunza ili tupate kufahamu ni kipi chema zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Somo letu linasema ni kipi chema zaidi? Ni kipi chema zaidi? Kabla hatujaendelea sana, ninaomba tusome Yakobo 1 fungu la 17. Ni kipi chema zaidi? Yakobo 1 fungu la 17.
Biblia inasema, kila kutoa kuliko kwema
Biblia inasemaje? Kila kutoa kuliko kwema
na kila kitolewacho
na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu,
kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala
hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala
kivuli cha kugeuka geuka.
Asante. Kumbuka somo letu linasema kwamba ni kipi chema zaidi katika maisha haya. Nimekuwa nikikanganywa kwamba ni kipi chema zaidi katika maisha haya, ni kipi chema zaidi. Kuna vijana wamewahi kukutana na mabinti wakasema, mimi nitaoa huyu. Wazazi wakamwambia, lakini familia ile tunasikia iko hivi na hivi, lakini acha. Ukinikataza nitajinyonga. Na wanasema hey! Baada ya miezi 3 unapata kijana wa mwingine anaanza kulia, anasema ha, sikujua, sikujua. Mimi ninachanganyikiwa katika maisha haya kwamba ni kipi chema zaidi. Siku moja nikaenda kununua nguo. Hii nguo jinsi unavyoiona imeanza kuparara. Hii nguo imeanza kuparara, lakini wakati nilienda dukani kuinunua niliona kwamba ni nguo ambayo ilikuwa inametameta, lakini baada ya muda nguo nikakuta kwamba imeanza kuchujuka, imeanza kufade color. Nikasema hey, katika maisha haya kweli ni kipi chema zaidi? Unaoa mwanamke unafikiria ataendelea kutabasamu jinsi alivyokuwa anatabasamu baada ya kuingia ndani ya nyumba, lakini sio huyo wa kwangu. Baada ya kuingia ndani ya nyumba, pale nje alikuwa anatabasamu, unafikiria sasa ni kama shetani kavamia nyumba. Sasa ni kipi chema zaidi? Kile ulichofikiria kilikuwa chema jana, leo hii sio kizuri. Unasomesha mtoto, unasema huyu mtoto amepita vizuri. Hata katika jamii unajihisi kwamba social standing yako iko juu, watu wanakupongeza, watu wanakupongeza. Anaenda chuo kikuu, akifika pale chuo kikuu, akirudi nyumbani ni mlevi, ameanza kujidunga madawa ya kulevya. Unashangaa, huyu ni yule mtoto wangu ama ni yupi? Unaanza kuhuzunika, unaanza kuleta prayer request kwamba kaniombea. Ni kipi chema zaidi? Ni kipi chema zaidi? Kuna wakati ninapenda kuwakumbusha wapenzi wasikilizaji, washiriki wenzangu, uliletwa kanisani hapa ukaombewa, ukaombewa kwamba wewe ukue katika hekima na kimo, upendeze mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yaani ikaonekana wakati ulikuwa unakuwa kijana, utakuwa ni mtu ambaye utakuwa mwenye msaada mkubwa kanisani, lakini baada ya muda ukisikia hiki na kile kingine kinadaiwa, zaka na sadaka na kile kingine, kujenga shule na kanisa, unaweza kusema kwamba na hao wamezidi na matangazo ya pesa, wamezidi. Yaani kila ambacho kilikuwa chema jana sio chema tena leo, japo wakati mwingine kinaonekana kwamba kinatarajiwa kiwe chema. Ni kipi chema zaidi? Somo letu linasema ni kipi chema zaidi?
Tunarejelea kusoma fungu tulilolisoma, na fungu hilo ni Yakobo 1 fungu la 17. Yakobo 1 fungu la 17 inasema kila kitolewacho kilicho chema, alafu ina transit, inatoka katika usemi huo, alafu inasema kile kitolewacho kilicho kamili. Sasa tutaingia kwa darasa ya Kiingereza kidogo ili tufafanue mambo haya vizuri. Sasa katika Kiingereza kuna mambo haya good, kuna mambo haya ambayo ni good, alafu wametumia neno lingine perfect. Kiingereza kina maneno haya eti good, better, best. Haleluya kanisa. Ninaona wengine wakistruggle kidogo. Kila mtu aniangalie. Si nimekawia kabla sijaja hapa. Kila mtu hakikishe unaniangalia, usiangalie chini. Nikiona unaangalia chini nitakuuliza unafanya kazi gani ya usiku. Na hatutaki kufika hapo. Sitaki mseme nimekuja kuwachokoza, eti unafanya kazi gani ya usiku. Uhakikishe unaniangalia mpaka mwisho. Na wakati unaketi kanisani, kuna sitting posture, usikae namna hii. Keti vizuri, keti vizuri. Kuna sitting posture ya matanga, kuna ya disco, kuna ya bar. Kwa hivyo hakikisha unakaa ile sitting posture ambayo ni ya kanisa, ya kanisani. Sasa Kiingereza nilibahatika kidogo kufundishwa maneno haya ambayo ningependa pia kuwafafanulia kidogo. Kwa Kiingereza kuna maneno haya ambayo yanatofautisha ubora wa vitu. Kuna good, alafu kuna better, alafu kuna best. Alafu kwenye pale best wanasema hiyo best inaitwa ni superlative, kwamba best hapo ndio Kiswahili kinasema ni kamili ama chema zaidi. Zaidi ya best hakuna tena ubora zaidi ya wapi? Zaidi ya best. Sasa Kiingereza inasema kuna good, kuna better, kuna best. Sasa ni hivi, ni kipi chema zaidi? Kumbuka somo letu tunasema ni kipi chema zaidi. Biblia imesema hivi, kile kitolewacho kilicho chema, alafu kile kitolewacho kilicho kamili kinatoka wapi? Kinatoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake yeye hakuna kigeugeu, hakuna kubadilika badilika, hakuna kubadilika badilika. Sasa Biblia imetaja mambo mawili hapo, kile kitolewacho kilicho, yaani kile ambacho ni kizuri. Kwa Kiingereza tutasema kwamba good, kile ambacho kinatolewa kikiwa good, alafu imeruka kitu kingine hapo ambacho kinaitwa better, imeruka imeenda kwa superlative, best. Kinatoka wapi? Unajua, washiriki wengi wanahudumu katika ulingo wa kuwa wazuri peke yake, lakini inafaa tuhitimu kutoka katika kuwa watu wazuri tu, tuende katika ulingo mwingine wa kuwa superlative, best. Kile ambacho kitolewacho kilicho kamili kinatoka wapi? Kinatoka mbinguni kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kigeugeu. Hapo zamani za kale, kile kilichochema zaidi kimewahi kutolewa na Mungu peke yake. Kwa maana jinsi hii, Yohana 3 fungu la 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pale mbinguni kulikuwa na malaika, malaika walio na mabawa sita. Malaika hao ndio malaika ambao wanahudumu na nguvu zaidi na kwa kasi ambayo ni zaidi ya kasi ya mwangaza.
Kuna vitu vingine pale mbinguni vya thamani sana, vya thamani, lakini Mungu alichagua kile kilicho kizuri zaidi. Zawadi aliyotoa Mungu iliyotoka moyoni mwake, iliyo nzuri zaidi, iliyo excellent, ilikuwa ni ya kutoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kuwa mwokozi wako na mwokozi wangu. Hakuna zawadi nzuri zaidi ambayo Mungu angeitoa. Kwa Kiingereza wanasema kwamba God emptied all the heavens of its own commander, Jesus Christ, for your own good and for my own good. Yaani Mungu alitoa komanda wake mzuri zaidi mbinguni, hakutoa malaika. Malaika wako ambao wangetumwa pia kwa sekunde moja wakasimama kwa binadamu wote wakuulize, Kristina, unamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Dunia mzima. Alafu kwa siku moja waokolewa, lakini hakuchagua hiyo njia, akatoa mwanake wa pekee. Moja, msomi mwingine alikuwa anasema kwamba hata Mungu mwenyewe kumtuma Yesu aje aingie kwa tumbo la mwanamke azaliwe na afe, hiyo ilikuwa humiliation of the highest order. Eti kwamba Mungu mwenyewe akaincarnate, akachukua umbo la kibinadamu, akaja akazaliwa. Chema zaidi ambacho kimewahi kutolewa mbinguni na duniani, yaani kile ambacho Mungu angekifanya, yaani hakukisaza. Kile ambacho Mungu angekifanya kizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ni kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Na wale ambao wamemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, basi hawana chaguzi nyingine isipokuwa wawe wanahudumu katika ngazi sio ya ubora peke yake ule ambao unaitwa good, lakini wanahitaji wahitimu kutoka katika kuhudumu katika wema, lakini wahudumu kwa kuwa best, wahudumu katika kuwa excellent. Haya, tutaangalia haraka haraka kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4, Mwanzo 4 fungu la 2 na la 3. Kama umepata utatusomea haraka.
Biblia inasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Biblia inasema, endelea kusoma, umechoka.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Tatu inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Tano inasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake, Kaini akaghadhabika.
Asante sana, asante sana. Biblia inasema kwamba zamani za kale kabisa, wakati mwanadamu alianguka dhambini, Mungu alienda akawapa nafasi ya kuabudu. Mwanzo 3 fungu la 21, kondoo wa kwanza aliyechinjwa wakavikwa Adamu na Hawa kutokana na uchi wao ulikuwa unaangazia kwamba Yesu Kristo atakuja kuzaliwa kama kafara ya pekee, afanyike kafara ya pekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa wakaambiwa, ninaona kwamba ninatafakari kwamba Mungu aliwaambia habari zake jinsi watu walifaa waabudu, lakini ile kanisa ya Mungu ilikuwa na waumini wawili, ilikuwa na Kaini na Habili. Na daima dawamu kanisa lina makundi mangapi? Makundi mawili ya waumini, wale ambao wanataka waoperate, wale ambao wanahitaji wahudumu with excellence, kwa ubora zaidi, na wengine ambao wanataka waonekane ku maintain status quo kwamba sisi ni Wakristo, sisi tunaenda Makararangwe SDA Church, sisi tunaenda Gibomwe, tunaenda Maliganga, yaani wanaoperate hivi hivi maisha yao yote, miaka na mikaka, wamekuwa wakioperate kama washiriki wa kawaida, washiriki wa kawaida. Sasa naomba usikie tofauti kati ya Kaini na Habili. Kaini, Biblia inasema zamani zile, wakati ulipokuwa unatoa sadaka yako na unaona moshi umepanda kwenda mbinguni na umepinda, basi unajua kimeumana, sadaka yako haikukubalika. Lakini sadaka yako ya kuteketezwa ikienda na kamoshi, iende kabisa, kamoshi, moshi haupindi. Unajua haikuwa siri, ilikuwa inajulikana kwamba sadaka ya huyu imekubalika. Ndio sababu Kaini akajawa na wivu. Wale watu wenye wivu kanisani wako wengi sana, wako wengi sana. Wakiona eti umefanya kitu fulani, wengine watasikia wanasema, anajifanya kwamba yeye ndio ana pesa, si atoe basi. Wenye wivu kanisani wamo sana, ni wengi sana. Sasa wacha usikilize, usikilize Waibrania 11. Biblia inataja namna gani wale watu ambao walimwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao, walimwamini Mungu katika Agano la Kale, walioperate katika ngazi gani ya ubora ama ubora zaidi? Waibrania 11 fungu la 4, utusomee haraka sana msomaji.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Biblia inasemaje? Kwa imani. Mumekuwa mkisikiliza kwa imani. Umesikia wimbo huo? Kwa imani. Soma, soma, soma. Kwa imani.
Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akasuhudia sadaka yake.
Habili alitoa sadaka iliyokuwa bora kuliko Kaini.
Kaini.
Kiswahili hicho hakiweki maneno hayo vizuri. Ninaomba mtu asome ya Kiingereza alafu usikie tofauti.
Tasoma kama ilivyoandikwa. By faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain.
Aha, kama ulienda shuleni kidogo utasikia uhondo kidogo wa hiyo. Utasikia uhondo. Ile ya Kiswahili inaweka tu bora, inaweka katika kiwango cha comparative ama kiwango cha kutofautisha kati ya Kaini na yule mwingine, Kaini na Habili. Lakini Kiingereza kinasema kwamba kwa imani, kwa imani Habili alitoa sadaka. Kiingereza kinasema kwamba a more excellent, not better, not good. Hello? A more excellent superlative. Unaona? Wewe unafikiria kwamba Kaini hakutoa sadaka. Alitoa sadaka ile ambayo unasema kwamba toa chochote. Toa chochote. Kwa hivyo Kaini alikuwa ni mshiriki wa kawaida, yule washiriki wale ambao zaka anatoa chochote, sadaka anatoa chochote. Siku hizi umesikia maisha yamefanya nini? Yamepanda. Siku hizi hata washiriki wale ambao wanaoperate katika ulingo wa kuwa bora tu, wanatoa tu sadaka ile ambayo hata pale nyumbani anajua hawezi akanunua sukari, lakini hapa bado wanatoa. Sasa Habili kwa imani inamaanisha imani imeambatanishwa na wale ambao wanafanya vizuri zaidi. More excellent offering. It was not a good offering. It was an excellent offering. Sasa ni vyema wewe kama Mkristo ambao umekuwa hapa miaka hiyo yote, unachezea ulingo gani wa Ukristo wako? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22. Hii nitanukuu haraka haraka. Mwanzo 22. Biblia inatuambia kwamba Ibrahimu akajaribiwa na Mungu. Akajaribiwa na Mungu atoe mwana wake wa pekee, Mwana wake wa pekee. Ibrahimu alikuwa ni bwenyenye sana, bwenyenye, tajiri sana, wa kutajika katika Biblia. Ni siku hizi tunatukuza umasikini. Wakati mwingine unasoma mafungu pasipo uelewa mzuri, alafu unasema heri masikini wa roho, maana wao watamuona Mungu. Yaani unatetea uzembe, uzembe. Hutaki kutumia akili na nguvu yako ufukuze umasikini. Sasa unajificha kwa mafungu ambayo umeyapotosha wewe mwenyewe. Yaani wale watu walikuwa matajiri sana, matajiri wa kupindukia. Lakini Mungu akaona akimjaribu, leta ng'ombe 500, angeleta 1000, kwa sababu hakuwa na shida ya kutoa kama jinsi tulivyo na shida ya kutoa. Lakini Biblia inasema Mungu akamuomba kitu ambacho kingemgusa nafsi, mwana wake wa pekee. Hiyo kingemgusa nafsi. Angemwambia ng'ombe, angesema hey, hii mimi ni tajiri sana, asingehisi chochote. Biblia inasema kwamba mwana wake wa, na unajua tunahitaji tuwe radical givers, radical givers. Ibrahimu alikuwa radical, ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo sio vya kawaida, utafikiria ni mwenda wazimu, mwenda wazimu, kiasi kwamba wakati anaenda kutoa Isaka kama kafara, hajamwambia mke wake Sara kwamba anaenda kutoa kafara Isaka. Alimwambia? Angemwambia nduru ingepigwa kijijini, nduru ambayo haijawahi kupigwa duniani. Iko ui kana kumbe moto ni mchuru. Haya, naangalia huyu anayeitwa Isaka. Isaka pia ni kijana barubaru, kijana barubaru, na baba yake amezeeka, baba yake amezeeka. Anaenda pale, mchakato wa maelezo mengine unayafahamu. Wakati wanaenda, anamuuliza baba, siku zote daima dawamu tunapoenda kuabudu tunabeba kondoo wa kuchinja, wa kutoa kafara, wa kuteketeza, na leo imekuwaje? Anamwambia hapana, God will provide, Mungu atatoa. Wanaenda wanaenda kufika mahali ambapo walikuwa watoe kafara, mlima Moria. Hey, baba ambaye amezeeka anamshika kijana mikono, anamfunga na miguu anamfunga, alafu anainua kisu. Hey, ingekuwa wewe ni kijana wa hapa sekondari ya Makararangwe, ungefanyaje? Ungesema baba, wewe ulifikiria kwamba mimi utanichinja? Itauma kwako, itauma kwako, utamgeukia. Na kesi hii ikienda kotini, mahakamani pale, watasema hiyo ni kesi ya manslaughter. Utaingizwa ndani miezi 2, utaolewa, kwa sababu baba ndio alikuwa na nia ya kukuua na sio wewe ulikuwa na nia ya kuua ulikuwa unajidefend. Wanasema kwamba ilikuwa self defense. Sasa sikiliza, yaani Isaka pia na yeye alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo, kafara ambayo ilikuwa ni kafara ya pekee nzuri zaidi, nzuri zaidi. Sasa angalia katika maisha, unapokuwa umepewa nafasi ya kuabudu katika zaka na sadaka, je, unaoperate katika ulingo upi? Unaoperate katika ulingo upi? Na ufahamu kipimo kile kile unachotumia kumpimia Mungu ndicho kipimo hicho hicho ambacho utatumia, Mungu atatumia kukupimia. Niliwaambia wakati tulikuwa nafanya matangazo, zile familia ambazo waliamka asubuhi na mapema zamani kumwabudu Mungu walisonga mbele. Unajua Wakuria zamani hizo walikuwa very mean, yaani walikuwa mkono birika sana, walikuwa mkono birika. Ulikuwa unapata mtu ako na ng'ombe 100, lakini wengine hawezi akauza ng'ombe mtoto akaendea shuleni. Nasikia wengine walikuwa wanasema Katika hawa ng'ombe wote ni ng'ombe yupi umemdharau ambaye ninaweza nikauza nipelekee mtoto shuleni? Mnasema kwamba wasomi walikuwa wanaitwa kama mbuzi, anasema me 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 me, lakini hawana hili, hawana lile. Ulipokuwa unachunguza Mkuria wale halisi wana ng'ombe 100, lakini hawezi kuuza ng'ombe mmoja anunue godoro. Walikuwa wanalalia nini? Walikuwa wanalalia nini? Ngozi ya ng'ombe, kwa sababu kuuza ng'ombe moja ilikuwa kabisa ni zoezi zito, eti anataka aboreshe hali ya maisha ya watu wake. Walikuwa wanakataa, lakini wale ambao waliingia kanisani wakaonekana hata wakatusiwa katika jamii, eti hey, hey, wanasindikiza ng'ombe kwenda kanisani, familia zao zilienda mbele. Na wale ambao mnajua, mnajua, na kama haujui, haujui. Mimi naweza kutolea familia yetu mfano pale kwetu, na hapa nina familia nyingi ambazo ninajua. Lakini sasa kama imefika mahali tumefika, na hatuwezi tukawakumbusha wale watoto wetu kwamba tumefika mahali tumefika kwa sababu ya kafara zile ambazo tulifanya. Kuna watoto wengine wamefaulu kwa sababu ya kafara ambazo wazazi wao walifanya, lakini wao baada ya kuajiriwa, na ningependa kuwapa changamoto wana taaluma ambao wako hapa, wana taaluma ambao wako hapa, umefaulu sio kwa sababu ya nguvu zako. Kuna mtu alipiga magoti akaomba ili uwepo mahali ambapo umefika. Wale wafanyabiashara ambao mko hapa, mumefaulu kwa sababu kuna mtu alikuwa anakuombea zamani. Sasa tutasoma fungu la mwisho, fungu la mwisho, kwa sababu ninaona wengine mnaniangalia na macho ya huruma. Kitabu cha Luka, Luka 6:38, na tutasoma cha mwisho Wafalme wa Pili 13 fungu la 18 na 19. Mafungu haya tukiyasoma tumalize, basi tutasema tumetamatisha. Luka 6:38. Angalia yule yuko nyuma pale, mwambie Bwana asifiwe.
Luka 6:38 nasema, wapeni wengine wanavyohitaji, nanyi mtapewa.
Ehe. Wapeni wengine wanavyohitaji, nanyi mtapewa.
Naam, mtapokea mikononi mwenu
Naam, mtapokea mikononi mwenu
kipimo kilichojaa,
kipimo kilichojaa,
kikashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika.
kilichojaa na kusukwasukwa. Yaani ahadi ambazo Mungu ametupa Waadventista wa Sabato, ahadi ambazo ametupa ni kutupa kipimo ambacho kimejaa na kusukwasukwa. Lakini sikiliza sasa, sikiliza. Sikiliza, endelea kusoma.
Kwa maana kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu.
Kipimo kile kile tunachotumia kupimia wengine, kipimo kile kile ambayo tunatumia kumpimia Mungu, kipimo hicho hicho ndicho atakacho kutumia kupima eti hali yako, mambo yako yatakuwa namna gani. Eti mtu mafanikio ya mtu yanategemea kiasi ambacho amenyenyekea, kiasi ambacho amesarenda maisha yake kwa Yesu. Mafanikio ya mtu yanategemea kiasi ambacho amesarenda maisha yake kwa Yesu. Waje usikie habari nyingine ya mfalme mwingine ambaye alikuwa anatumia kipimo nusu nusu, sio kipimo kamili. Tusome Wafalme wa Pili 3 fungu la 18. Wafalme wa Pili 3 fungu la 18. Wafalme wa Pili 3 fungu la 18 na 19. Msomaji, soma haraka.
Biblia inasema na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, pia atawatia Wamoabi mikononi mwenu.
Ehe.
Nanyi mtapiga kila wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe.
Haya, asante. Naona kwamba umesoma 18. Haujasoma 18.
10 na
Ulikuwa unasoma fungu lako mwenyewe. Wacha nisome hapa. Akasema, itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, ingelikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Haya, Biblia inatuambia habari za mfalme aliyekuwa anaitwa Yehoashi. Yehoashi, kulikuwa na vita kati ya Israeli na Washamu, na vita hii ikaonekana kama itawalemea wana wa Israeli. Sasa Yehoashi akaenda kumulilia Elisha ambaye alikuwa ni msemaji wa Mungu katika Israeli. Walipoenda pale, akamwambia sasa itabidi sana tufanye mambo fulani, kwa sababu ushindi unatoka kwa nani? Unatoka kwa Bwana. Akamshikisha uta na mishale, akamwambia fungua dirisha. Akafungua dirisha, rusha mishale mitatu kuelekea mashariki. Akarusha mishale mingapi? Akarusha mishale mitatu. Na unajua wale ambao mnaishi hapa, mnajua maneno ya matumizi. Kuna kitu kinaitwa podo, na katika podo ya mishale huwa kuna mishale mingapi? Halo? Katika podo ya mishale huwa kuna mishale mingapi? Mishale mingi tu, hata mimi sijui ni mingapi. Kwa sababu sikukulia katika tamaduni ya vita, hata mshale sijui namna ya kurusha. Lakini ninajua huwa kuna mishale zaidi ya 15. Huwa ni mishale mingi tu. Lakini ameambiwa rusha mishale, akarusha mishale mingapi? Historia ya Yehoashi inasema kwamba alikuwa ni mfalme muovu ambaye alikuwa anataka kutumia tu Mungu kupata mafanikio. Wewe sikiliza, tuko katika vita, tuko katika vita kali, na watu wengi wanahitaji ushindi katika maisha yao ya uchumi. Watu wanahitaji ushindi katika maisha yao ya familia. Watu wanahitaji ushindi mbalimbali wa maisha yao ya kiroho. Lakini amekuja anataka ashinde vita, na amerusha mishale mingapi? Mishale mitatu. Na kurusha mishale mitatu pia si ni kurusha mishale. Lakini Elisha akamlaumu mfalme kwamba sasa umefanya nini? Si ungerusha mishale 5 ama mishale 6. Na kwa kufanya hivyo ungeshinda Shamu moja kwa moja. Sasa mbona unataka kushinda vita nusu nusu? Nusu nusu. Sasa tuna Wakristo wengi sana kanisani ambao wameanza kuacha kuomba kwa sababu wanaona kama wameomba miaka mingi sana, wameacha. Kumbe kwa kuendelea kurusha mishale ya maombi wangepata ushindi. Kuna Wakristo wametoa, wakipewa nafasi ya kutoa zaka na sadaka, wanarusha rusha tu mishale michache badala ya kurusha mishale mingi, wangekuwa wamepata ushindi. Sasa wao maisha yao wanapata ushindi nusu nusu, nusu nusu. Kuna watu ambao wanafanya biashara, biashara yao daima dawamu ni biashara ile ya kukaa vikao vya wanawake tu na kucheka. Siku moja nilienda kununua gorogoro ya
Ya dagaa. Nikaenda nikamwambia mama, hii gorogoro ni shilingi ngapi? Akaniambia ni shilingi 200. Ninachukua yote. Akaniambia, mtoto wangu, hauwezi ukachukua gorogoro hii yote. Ni afadhali usinunue. Sasa kama umeenda kufanya biashara na unatumia mawazo kama hayo, na kama wewe ni Mkristo una mawazo kama hayo na uko hapa unaabudu daima dawamu, mawazo yako ni nusu nusu. Rusha mishale, rusha mishale ambayo itahakikisha unashinda, na kiwango cha mishale ambayo unarusha ndio itategemea kwamba ushindi utapata ni wa kiasi gani. Tumekosa kushinda vita vingi katika maisha, katika uchumi, katika familia zetu, katika matoleo, kwa sababu tunarusha mishale nusu nusu, tunatumia nguvu zetu nusu nusu kumwabudu Mungu. Mambo yetu tunajaribu kuyafanya yanaimarika, yanaonekana makubwa, ya Mungu yanaonekana kwamba ni pungufu. Tumechoka, tumechoka. Kumbuka, kipimo kile unachotumia kumpimia Mungu ndicho hicho hicho atakachotumia kukupimia. Kumbuka somo letu lilikuwa linasema kwamba ni kipi bora zaidi. Kama Mungu alimtoa mwana wake wa pekee bora zaidi, na akaja akafa akatufilia pale Golgotha msalabani, hivyo basi inamaanisha kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, na sisi wote ni bora zaidi, ni bora zaidi. Hivyo basi namna ambavyo tunajiwakilisha kwa Bwana, kwaya zetu zitakuwa bora zaidi, watoto wetu watakuwa bora zaidi, waumini wetu watakuwa bora zaidi, zaka na sadaka zetu zitakuwa bora zaidi, chumi zetu zitakuwa bora zaidi kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mchana huu wa leo, wangapi wanatamani kwamba Mungu ahuishe nyoyo zao ili kwamba wapige hatua kutoka katika ulingo wa kuwa bora wawe bora zaidi? Kama hilo ni ombi lako, naomba usimame kwa miguu yako ili tupate kuomba. Tunaomba. Baada ya kuomba ndio nitawapa fursa ya kuja hapa wale ambao wanahitaji maombi, wale wanahitaji kubatizwa, wale ambao wamerudi nyuma kwa namna moja au nyingine, wamekuwa wakirusharusha mishale yao nusu nusu, nusu nusu, kutumia nguvu pungufu ambazo zimehakikisha kwamba sisi hatupati ushindi ambao tunahitaji katika maisha haya ya kiroho na ya duniani hapa. Tunaomba. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na sisi ni watoto wako. Mara nyingi tumejiwakilisha mbele zako kwa hali duni na pungufu. Baba wa mbinguni, kupitia kwa nguvu na uwezo wako, tunaomba utuwezeshe Baba wa mbinguni, kwa sababu wewe ni bora zaidi. Inafaa sisi tuakisi ubora wako zaidi, ili katika ibada zetu tupate kuwa bora zaidi, watoto wetu wawe bora zaidi, chumi zetu zipate kuwa bora zaidi. Wale ambao wamerudi nyuma kwa namna moja au nyingine, warejeshe, utuhuishe kupitia kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wale ambao mko hapo, unaona kwa namna moja au nyingine umechoka, una changamoto kwa maisha yako, ugonjwa, changamoto ya umasikini, Changamoto ya kurudi nyuma ya familia, uje tuombe pamoja hapa, ombi la mwisho tutamatishe. Kama watu kama hao wapo, lakini pia kama hawapo watakuwa mnanirahisishia kazi.